Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Excellencies, former Presidents Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, and Mzee Karume, Excellencies, former Vice President and former Prime Minister, and the other leaders here present, Your Lordship Professor Ibrahim Hamisi Juma, Chief Justice of Tanzania, Your Lordship Othman Makungu, Chief Justice of Zanzibar, Your Excellency Chairman of the SADC Council of Ministers, Honorable Ministers here present, Your Excellency Dr. Stergomena Tax, Executive Secretary of the SADC, Your Excellency Head of other regional and international organizations, Excellencies Higher Commissioners and Ambassadors here present, distinguished delegates and other invited guests, ladies and gentlemen. Today, the 17th August 2019, marks 17 years since the Southern Africa Development Coordination Committee was transformed into the current Southern Africa Development Community, SADC, in 1992. I therefore, on behalf of the government and the people of the United Republic of Tanzania, and indeed on my own behalf, wish a happy SADC Day to all the citizens of SADC. Your Excellencies, ladies and gentlemen, in establishing these organizations in 1980, our founding fathers had one major objective, that is to fight and eradicate all forms of colonialism and racial segregations in this sub-region. Indeed, by the year 1994, the entire Southern Africa region was free from the yoke of colonialism and apartheid regimes. Allow me, therefore, to seize this opportunity to commend and pay tribute to those who contributed to this greatest achievement, especially all our founding fathers of this organization. While commending them, it also needs to say that one of the instruments that facilitated our struggle was the Swahili language. This noble language has since then continued to expand all over the world. Indeed, it is now the 10th most spoken language in the world, whereby in Africa it is widely spoken in 13 countries, including 6 in the SADC regions. The African Union, the East African Community, and recently the African Development Bank, and I'm happy to see the President of African Development Bank here, have already adopted it as either their working or official language. It is against this background that I would like to appeal to Your Excellencies to allow me to deliver my welcome remark in Swahili. It's my sincere hope that by doing so, Your Excellencies will be convinced to consider and fast track the adoption of Kiswahili as the fourth official language of the SADC. Since I see no objection to my request, I now switch into Swahili. For those who are unable to follow the language, don't worry. Interpretations facilities are available. Waheshimiwa wakuu wa nchi wenzangu, mabibi na mabwana, ni heshima kubwa kwangu kupata fursa hii ya kusimama mahali hapa kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote kwa kuwakaribisha wageni wetu, Viongozi wenzangu wakuu wa nchi na serikali pamoja na ujumbe wenu kwenye mkutano huu wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali za jumuiya yetu ya maendeleo kusini mwa Afrika. Kama mjuavyo, mkutano huu unafanyika ikiwa imepita miaka 20 tangu baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa SADC, afariki dunia. Hivyo basi, tunaahidi kushirikiana na nchi zote wanachama wa SADC kuhakikisha kupitia mkutano huu ndoto na mawazo ya baba yetu wa taifa pamoja na viongozi wengine waanzilishi wa jumuiya hii yanaendelea kutekelezwa kwa vitendo. Baada ya kusema hayo, narudia tena kuwakaribisha waheshimiwa wakuu wa nchi kwenye mkutano huu wa 39 wa SADC hapa Dar es Salaam, mahali penye amani na ambapo ni kitovu cha harakati za ukombozi barani Afrika. Mungu ibariki SADC, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam. Ni Rais Dr. John Magufuli huyo akifanya. Kwa hiyo ndio maana unaona hajatumia muda mrefu.
Asante sana Mheshimiwa Rais Dr.
Ameanza katika lugha ya Kiingereza, baadaye akasema ni kheri atumie lugha ya Kiswahili kwa sababu lugha ya Kiswahili imekuwa ikitumika zaidi sasa, na ni lugha ya 10 miongoni mwa lugha ambazo zinatumika zaidi katika dunia kwa sasa.
John Pombe Magufuli. Before we go into the next presentation, I will call upon my co-host, Mindy, to introduce the cultural intervention, which is also just endorsing what His Excellency has just said.
Sasa kwa mujibu wa ratiba, baada ya Rais Dr. Magufuli kuzungumza, kinachotaka kufuata sasa ni ile band ama kwaya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo ilipaswa
Your Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen, SADC Summit in Tanzania is also celebration of where SADC and the ideals of Africanness and humanity were found.
kutoa neno.
In doing so, the people of Tanzania are rallying behind the message that was delivered by His Excellency Dr. John Pombe Magufuli in celebrating SADC and in celebrating Africanness. Providing that they could not all be here with you, esteemed delegates, we have provision for their recording, a recording that was done by young people of Tanzania, young artists, young musicians, and they're singing in Swahili. But all that is celebration of you delegates, what you have found, what you have built upon, and what you are going to lead for the future. SADC is in our hands, esteemed delegates. Your Excellencies, I also, as a son and daughter of Tanzania, on their behalf, I celebrate the idea of embracing Swahili or Kiswahili within the region. So I welcome you to follow the instructions, subtitles which are going to be given in English, but also to visit the Swahili booth, which will give you more about Swahili. And by the end of this meeting, I'm sure we'll all be fluent speakers of Swahili. I now welcome all Tanzania Star.
Kwa kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya ya SADC. Kwa kweli hii ni heshima kubwa kwa Tanzania. Asanteni sana.
No, no, no. Umoja wetu ndio nguzo yetu, ndiyo siri ya nguvu na uimara wetu.
Umoja wetu ndio nguzo yetu, ndio siri ya ustawi na kukua kwetu.
Bega kwa bega, tutimize lengo letu, tuitunze SADC yetu kwa maslahi ya nchi zetu.
Tushirikiane kwenye biashara kwa maendeleo na uchumi imara. Tukumbushane mara kwa mara, tuitunze amani isije hasara.
Umoja wetu ndo imara, nathibitisha sisi ni vinara.
Umoja wetu
Tulianza na moja na kujitoa gizani, ZANU Frelimo na sisi tukiwemo.
ANC Madiba, tunamshukuru na Kaunda, Mwalimu Nyerere na Mugabe walishirikiana tukavuka. Historia ile inanipa nguvu na inanikumbusha umuhimu wa sisi kuwa pamoja.
Historia ile inanipa nguvu na inanikumbusha umuhimu wa sisi kuwa pamoja.
Baba Magufuli kwa kuandaa mkutano huu, juhudi zako katika kazi ni mfano kwa ukanda huu.
Ni lazima rasilimali zetu Afrika zitunufaishe wenyewe Afrika. Umoja wetu ndo imara, nathibitisha sisi ni vinara. Umoja wetu ndo imara, nathibitisha sisi ni vinara. Umoja wetu ndo imara, nathibitisha sisi ni vinara.
Hatuna tena minyororo, tupo huru, tuna uhuru kwa sasa, tutapambana tupate uchumi huru, tukachimbe dhahabu kule Bulyanhulu, tunufaike wote wa Manzese.
Bega kwa bega tutimize lengo letu. Rais wa wanyonge Magufuli, mwenyekiti wa SADC. SADC, Union fait la force. SADC.
Tuchangamkie fursa zilizopo, tushirikiane kibiashara, tutumie wingi wetu, soko letu, uchumi wetu.
Na furaha vijana, umoja umesimama, hey, ona wameungana, mababa na kina mama, hey.
Tufanye kazi kwa juhudi zote. Rise and shine.
Umoja wetu ndo imara, nathibitisha sisi ni vinara. Umoja wetu ndo imara, nathibitisha sisi ni vinara.
Mfano neno jambo, mkato hauna jambo, jibu lake si jambo, tafsiri sina jambo. Ukitazama ili pambo lizidishwavyo urembo, ni kuulizana mambo kwa usemi wenye umbo, kwa ajili ya kusabaiana wanastadi. Karibuni Tanzania kwa rais wa wanyonge, rais mwenye uthubutu na kutenda, rais wa wote, rais asiyogopa mafisadi Tanzania. Rushwa tumeiaga, si mwingine ni Rais Magufuli.
Indeed.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya Kuomba kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.